Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ikiwa tumeamka poa na tumeamka salama katika harakati zetu za kila siku za kukuletea habari zote mchanganyiko ambazo zinazidi kujiri kwa sasa, ikiwa ni habari za kimataifa moja kwa moja, kulikuwa kuna habari kubwa sana ambayo ilikuwa ikiwahusu wafungwa, na tukio kubwa sana lilikuwa likihusu kuhusiana na kunyimwa matibabu ya virusi vya ukimwi. Moja kwa moja undani wa habari hiyo, chanzo kilikuwa ni BBC Swahili kuhusiana na hilo kwamba wafungwa waliopo katika moja ya magereza ya kifalme za Kiarabu wamekuwa wakinyimwa matibabu ya virusi vya ukimwi yani HIV, lakini ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch. Mfungwa wa zamani wa gereza la Dubai amesema kuwa alikuwa akicheleweshewa matibabu na kunyimwa kabisa matibabu yake, na sheria za kimataifa juu ya wafungwa zinasema kuwa wana haki ya kupewa matibabu na huduma za kiafya. Lakini chombo cha habari BBC kimejaribu kuwasiliana na ubalozi wa Falme za Kiarabu London, lakini hawajasema chochote. Moja kwa moja, Falme za Kiarabu zinatakiwa kutoa matibabu ikiwemo madawa kwa wafungwa wote waliopo katika gereza zao, amesema Michael Page, mkurugenzi msaidizi wa Human Rights Watch Mashariki ya Kati. Moja kwa moja, wafungwa wa kigeni wenye virusi vya ukimwi yani HIV waliopo Al Awir walikuwa wakipata matibabu yao ndani ya miezi 3 hadi 6, lakini hawapatiwi matibabu ya muda mrefu na yenye uhakika. Moja kwa moja, wafungwa wenye virusi vya ukimwi HIV wamewekwa katika eneo tofauti na wafungwa wengine, na ripoti zinasema huo ni ubaguzi na unyanyasaji wa hali ya juu. Chanzo kimoja cha habari kimeambia Human Rights Watch kuwa mgonjwa mmoja alipisha miezi 4 bila matibabu yake stahili, akapatiwa majibu ya vipimo kuwa hali inazidi kuwa mbaya. Kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa, Falme za Kiarabu wanatakiwa kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi hadi kufikia mwaka 2030. Umoja wa Mataifa katika viwango vyake inaeleza kuwa wafungwa lazima wapewe matibabu na usaidizi wa kiafya mara wakihitaji, ama kipindi chochote ambacho wanakuwa wanahitaji usaidizi wa matibabu ya kiafya. Mapema mwaka huu, wataalamu wa haki za kibinadamu wamekemea hali mbaya ya maambukizi huko katika Falme za Kiarabu baada ya hali hiyo kuweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Wanasema kuwa Ahmed Mansour alikamatwa na kusema uongo kwenye mitandao ya kijamii, hakuwa na kitanda cha kulala wala maji, na pia alipatiwa mateso. Kupitia hayo yote aliyeweza kuongopa, moja kwa moja ameweza kukamatwa. Ni mmoja kati ya vita tegemevu ambayo imeanza rasmi kupigwa katika nchi za Kiarabu kuhusiana na ukimwi ama gonjwa la ukimwi. Moja kwa moja zilikuwa ni habari za kimataifa ambao tumekuletea leo moja kwa moja, chanzo cha habari kikiwa ni BBC Swahili. Shukrani sana. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Shukrani sana, palipo majaliwa tutakutana tena. Na hii ni Zaleo TV.